Mashambulizi ya anga yamelenga kituo cha nishati cha Hejaz huko Sanaa. Hii ni kupitia televisheni ya Al-Masira, kituo kikuu cha habari cha televisheni kinachoendeshwa na kundi la Wahouthi wanaodhibiti kaskazini mwa Yemen, ikiwa ni pamoja na mji mkuu Sanaa ambao umeripotiwa mashambulizi siku ya leo ya Ijumaa. Hata hivyo, mashambulizi yamekuwa yakiwalenga wapiganaji wa Kihouthi, na katika wiki hii ni shambulizi la pili ambalo limelenga Sanaa bila majibu kutoka kwa Wahouthi. Tumeshuhudia katika wiki zilizopita ambapo wakati Israel ilivyofanya mashambulizi dhidi ya mji mkuu wa Sanaa ambao upo katika mamlaka ya Wahouthi, Wahouthi walilipiza kisasi, lakini pia juu ya mashambulizi yaliyokuwa yakifanywa na Marekani pamoja na Uingereza, Wahouthi wa Yemen wamekuwa wakijibu mara kwa mara, lakini katika wiki hili Wahouthi wameshambuliwa bila kujibu vyovyote. Hapo awali kampuni ya usalama ya Uingereza ya Ambrey ilisema imepokea ripoti za mashambulizi ya anga yanayoendelea katika maeneo yanayodhibitiwa na Wahouthi nchini Yemen, ikiwa ni pamoja na bandari ya Ras Isa, kituo kikuu cha usafirishaji mafuta nchini Yemen. Waasi wa Kihouthi wamerusha mara kwa mara ndege zisizokuwa na rubani na makombora kuelekea Israel na kuanzisha mashambulizi dhidi ya meli za kimataifa katika maji karibu na Yemen tangu Novemba mwaka 2023 kuunga mkono wa Palestina kuhusu vita vya Israel na Hamas. Hata hivyo, Israel ilijibu kwa mashambulizi ya anga kama vile Uingereza na Marekani zilivyofanya. Na katika kipindi hiki Uingereza na Marekani zilirusha ndege isiyokuwa na rubani na kushambulia katika maeneo ambayo yanadaiwa kwamba maeneo ya nishati ya umeme huko Sanaa nchini Yemen. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema mwezi uliopita kwamba Israel ilikuwa mwanzoni mwa kampeni yake dhidi ya Wahouthi. Hii ni kwa mujibu wa Reuters. Hata hivyo, amesema kwamba Israel kupitia jeshi lake la IDF itawasaka Wahouthi popote pale walipo na itahakikisha kama ilivyotokea kwa makundi mengine kama vile Hamas pamoja na Hizbullah, nao pia watapambana nao na kuhakikisha kundi hilo linapotea. Katika kipindi hiki Wahouthi ndio wamekuwa mwiba kwa nchi ya Israel na hata Marekani na Uingereza ambazo zimekuwa zikipambana nao katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Hata hivyo, Wahouthi wamekuwa wakitumia kombora lao la hali ya juu la masafa marefu la hypersonic la Palestina 2 ambalo limekuwa likifanya vizuri na limekuwa likipenya katika ulinzi imara, ulinzi wa Iron Dome na ule wa THAAD kutoka nchini Marekani. Hata hivyo, Marekani imeongeza nguvu katika ulinzi wa anga, lakini bado Wahouthi wametumia makombora yao masafa marefu ambayo kwa mujibu wa Israel wanadai kwamba huenda yakawa yametoka nchini Iran, lakini Wahouthi wanadai kwamba ni makombora ambayo wameyatengeneza wenyewe na ni makombora ambayo yana uwezo wa hali ya juu, na wamesema kwamba watayatumia kwa wingi makombora hayo kwa ajili ya kupambana dhidi ya Israel hadi pale itakapohakikisha kwamba Israel imeondoa wanajeshi wake pamoja na raia wake wanaoishi katika maeneo mbalimbali ambayo kwa asili si ya kwao na kwa mujibu wa mipaka ya kimataifa haitambuliki kama sehemu ya Israel, lakini inakaliwa kwa mabavu na Wazayuni. Endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, nasi tutakujuza mengi ambayo yanajiri ulimwenguni. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.